Spika wa Bunge la Taifa Justin Muturi ametawazwa kuwa msemaji wa kisiasa wa eneo la Mlima Kenya. Shughuli ya kumtawaza Muturi ilifanyika kwenye madhabahu ya Mukurwe wa Nyagathanga katika kaunti ya Murang'a licha ya tishio la kuvurugwa kwa waliopinga kutawazwa kwake.
Ni kwenye madhabahu ya Mukurwe wa Nyagathanga katika kaunti ya Murang'a. Ni eneo lenye umuhimu mkubwa wa Spika wa Bunge la Taifa Justin Muturi akafika hapa kutawazwa kuwa msemaji wa kisiasa wa jamii za eneo la Mlima Kenya. Licha ya pingamizi za gavana wa kaunti ya Murang'a Mwangi wa Iria na tisho la kundi lililopinga kutawazwa huko za kuvuruga, wazee wa jamii za Kikuyu, Meru, Embu na Mbeere walianza kufika hapa alfajiri na mapema. Na Muturi akawekwa mahali faraga wakati wazee hao wakifanya matambiko yao. Shughuli ambayo wapiga picha hawakuruhusiwa kushuhudia, ambayo ilichukua muda wa saa 2. Baadhi ya wazee hao wakatekeleza yaliyohitajika kufanywa. Na walipoibuka kutoka sherehe hiyo ya faraga, Muturi akatangazwa kuwa msemaji wa jamii za eneo la Mlima Kenya.
Yamba.
Ni sherehe iliyosheheni mbwembwe na nderemo, huku wakiandamana hadi kwenye hema ambapo Muturi alijulishwa kwa wazee wengine. Wazee wa jamii nne za eneo la Mlima Kenya na hawakufuatilia kwa makini yaliyokuwa yakiendelea. Hata hivyo, kuna wale waliopinga sherehe hizo wakidai kwamba kutawazwa kwa Muturi ni juhudi za kudunisha hadhi ya rais kama kiongozi wa eneo hilo. Hata hivyo, madai hayo yalikanushwa vikali.
Muturi will be our messenger to the other Kenyans. He will help other Kenyans to unify this republic, and he is going to do what he has done over the last 9 years, unifying Kenya through the House of the National Assembly.
Sisi hatunanga mambo ya siasa. Sisi hatuna chama ya siasa. Sisi hatuungi mkono mwanasiasa yeyote. Sisi tunasimama na rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Hakuna mtu mwingine.
Viongozi wa kisiasa wa eneo la Mlima Kenya hata hivyo walijiepusha na sherehe hiyo sawia na kundi lingine la wazee wa jamii. Kutawazwa kwa Muturi kunatarajiwa kuwa na ushawishi mkubwa kwenye siasa za urithi za eneo hilo.
Iko watu wanataka kuangusha mheshimiwa rais.
Wako.
Wengine wako kwa serikali yake wanajiita deep state. Wengine wanajiita family. Sijui ni familia gani hiyo. Wengine wanasema ni marafiki yake ya dhati. Lakini akishaenda kufanya kazi ya wananchi, hawa ndio wanachokora nini? Serikali yake.
Wanachimba nyuma.
Uende umwambie namna hiyo.
Lakini kwa Muturi, jukumu lililo mbele yake analifahamu barabara.
Ni muhimu sana kwetu sisi kudumisha uhusiano wa ndani zaidi. Bila sisi kuwa na uhusiano wa pamoja hapa kama wakazi wa Mlima Kenya, hatuwezi kusema tunaweza kutafuta uhusiano wa Wakenya wengine.